Alikuwaje alikuwa anacheza pale Biashara na vitu kama hivyo. Nkane,
Halo.
mambo vipi? Loud speaker.
Sasa habari.
Safi, mambo yanaendaje?
Bwana, namshukuru Mungu uzima upo, sijui pande hizo.
Bwana, tuna bahati sana kuongea na wewe.
Naam, karibu.
Bwana, tuko na Edwin Innocent, mmoja kati ya wachezaji ambao tunapiga nao story sasa hivi kupitia Like Media.
Naam.
Ya, tutaka kufahamu, manake tutaka tufahamu kama unamfahamu na unamjuaje mchezaji huyu na historia zote ambazo alikuwa nao pale Biashara.
Kwanza kabisa imekuwa bahati kwangu mimi kumshuhudia mchezaji anaitwa Innocent Edwin. Sisi binafsi wachezaji wa Biashara tuliopita kwa ujumla tulikuwa tunapenda kumuita Messi kwa sababu ni blaza ambaye kiukweli ametenda mambo makubwa sana. Yaani ilikuwa ikifika hatua unazungumzia Biashara United basi huwezi kuacha kumtaja mtu kama Innocent Edwin.
Anapenyeza pasi ile katika njia, weka ndani kule. Oh yes! Biashara United, nani alikwambia wanaogopa mvua? Nani? Innocent Edwin anamchapa Deogratias Munishi. Ule mzuzu nao unashangaa, angefikaje pale zaidi ya kuona mpira kama anashangaa mwandazi. Angalia Edwin alichambua kama karanga, Yona na kabaki ala Kabwila ali stretch, alichoamulia ni kuona mpira ule unaingia kambani, hakuwa na nafasi kabisa.
Kuuma mpaka leo mpaka kesho, kwa nini kuingia ukwenda kucheza Yanga?
Yani naniuma sana kwa ukweli.
Bwana, ngoja tumpigie Dennis Nkane, mchezaji ambaye anacheza pale kwenye klabu ya Yanga. Pengine tukazungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kinamhusu Innocent na
Innocent Edwin. Ya kipindi hiko cha nyuma tayari katika vigogo hao hao ambao wakubwa hapa katika ligi yetu tayari alishaweza kuwafunga. Kwa hiyo naamini pia kwa performance yake ile ambayo alikuwa nayo katika klabu yoyote akipata nafasi, naamini anaenda kufanya kazi vizuri na anaenda kurudi katika performance ile ambayo wengi tulikuwa tumemzoea, tunatamani kumuona kuwa kule ambapo alipokuwa
Kwambia huwezi kulinganisha accuracy ya nani Pacome na Mpanzu. Kwenye accuracy yani utampa Pacome yani siku zote.
Ako kwenye accuracy Pacome uko bora.
Yeah, hiyo kweli.
Okay. Na ubora ule wa kuingia kwenye box nao ni ubora zaidi. Nani ni bora ambaye anaweza akakuletea madhara kwenye box kuliko Mpanzu na Pacome?
Hiyo ngumu kwa kweli. Yani nimeanza kuuma kama masiara vile kwa sababu yani tulisafiri kwenda kucheza mechi na mtu nani Mdanda Mtwara. Kwa tulivyorudi tu kesho yake naamka, yani siwezi kuamka.
Bwana, wanakuambia kama utakuwa unafuatilia vizuri vipaji ambavyo vipo duniani ni vingi sana. Kuna baadhi ya vipaji ambavyo vinapotea kutokana na mazingira yenyewe ambayo inapelekea vipaji hivyo vikapotea, lakini kuna vipaji vingine ambavyo vinapotea kutokana na kukosa watu sahihi wa kuwafikisha kwenye hatima zao. Ni vipaji gani? Mpira wa miguu, riadha na maeneo mengi kama hayo. Sasa mwisho wa siku tuko hapa kwa ajili ya kupiga story. Ni mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Karibu sana. Tuko na Innocent ambaye anaenda kuzungumza naye. Huyu ni mchezaji wa mpira wa miguu ambaye asha kuchezea timu ya Biashara, ana wachezaji wengi ambao ni wakubwa sasa hivi asha kucheza nao. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza naye na tutapiga naye story. Hapa tunapiga story tu, lakini mwisho wa siku ni kujifunza juu ya kile ambacho Innocent kaweza kukipitia na mambo mengine kama hayo. Bwana Innocent, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Ongeza sauti kidogo basi. Sio kinyonge au sio?
Sawa sawa, haina shida.
Bwana Innocent, kwa mtu ambaye anakufahamu, umechezea timu ya Biashara na maeneo mengi tofauti tofauti, hebu tuambie historia yako kwa kifupi tu, the way ambavyo umemove mpaka kufika kwenye timu ya Biashara.
Okay. Nilikuwa timu ya Mwadui ndo nilianzia kucheza. Kwa hiyo nimecheza cheza changamoto ya pale na pale, unajua kama ni mara kwanza unacheza ligi inakuaga yani ngumu. Hiyo ugeni si nini unaogopa si nini. Kwa hiyo hiyo ilinipa sana changamoto na shida hapo. Kwa hiyo ikapelekea Mwadui kunivunjia mkataba dirisha dogo, nikaondoka nikarudi Dar. Ndo baadaye sasa nikaenda Biashara. Kwa hapo ndo nilikutana kwanza, mashabiki wao walinipokea kwa uzuri nini, wameniambia cheza mwanangu, si unajua tena. Kwa hiyo unakuta kama uko nyumbani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nika feel kama niko nyumbani, kwa hiyo nikacheza nini, nikacheza, nikaanza kucheza. Hiyo uoga Ikaondoka. Kwa hiyo nikaanza kuonyesha, nikaonyesha nacheza, kila mtu wakaanza yani kunijua hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa sina shida tena, nikatulia. Kwa hiyo ikawa yani mimi ndo team, yani ukiongea biashara yani lazima unitaje. Kwa hiyo hivyo nacheza nacheza, kwa hiyo ikatokea changamoto kama hivi na unavyoona yani.
Biashara ambayo naizungumzia ni biashara ambayo walikopo kina Nkane, kina Abdulmajid Mangaro, au ni biashara ipi?
Ile ile wakina Mangalo alikuwa bonge la beki yetu, yani ukitaja yani beki hapo lazima umtaje Mangalo. Na Nkane mwenyewe alikuwa yani winga yetu, yani yuko vizuri sana. Kwa ile tulikuwa yani wa moto sana yani.
Nafasi gani uko unacheza?
Nilikuwa nacheza namba 10 hapo.
Kwa Nkane winga, alafu uko ndani kidogo. Tukamcheki Nkane hapo tukapiga na story, akatuambia chochote kwamba akathibitisha tu kwamba nakufahamu uwezo wako, akauzungumzia. Namba yake unayo?
Tunaweza kumpigia, haina shida.
Hebu mpigie, hebu mpigie. Bwana, ngoja tumpigie Dennis Nkane, mchezaji ambaye anacheza pale kwenye klabu ya Yanga. Pengine tukazungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kinamhusu Innocent, na kikubwa sana hujataja majina yako kamili. Innocent nani?
Innocent Edwin.
Edwin Innocent. Haya, Edwin Innocent. Kama tutampata Nkane basi tukazungumza naye angalau kwa kifupi tu atuambie Nkane the way ambao unamfahamu Edwin Innocent, walikuwaje walikuwa wanacheza pale biashara na vitu kama hivyo. Nkane,
Halo.
mambo vipi? Loud speaker.
Sasa habari.
Safi, mambo yanaendaje?
Bwana, namshukuru Mungu uzima upo, sijui pande.
Bwana, tuna bahati sana kuongea na wewe.
Naam, naam, karibu.
Bwana, tuko na Edwin Innocent, mmoja kati ya wachezaji ambao tunapiga nao story sasa hivi kupitia Like Media.
Naam.
Ya, tutaka kufahamu, manake tutaka tufahamu kama unamfahamu na unamjuaje mchezaji huyu na historia zote ambazo alikuwa nao pale biashara.
Kwanza kabisa imekuwa bahati kwangu mimi kumshuhudia mchezaji anaitwa Innocent Edwin. Sisi binafsi wachezaji wa biashara tuliopita kwa ujumla tulikuwa tunapenda kumuita Messi kwa sababu ni blaza ambaye kiukweli ametenda mambo makubwa sana. Yaani ilikuwa ikifika tu unazungumzia Biashara United basi huwezi kuacha kumtaja mtu kama Edwin, bali kumtaja mtu kama Innocent Edwin. Yote kwa yote, kwa sababu kipindi ambacho alikuwa na perform yeye, mimi ni kipindi ambacho niko kama mchezaji under 20. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye ni role model wetu, yani sisi vijana wote ambao tumepita biashara kilikuwa ni kioo chetu, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anajituma, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa ni kiongozi ndani ya uwanja, lakini pia ni mchezaji ambaye sometimes alikuwa anaamua yeye mechi kwamba anapoiamulia yeye mechi basi unajua kabisa biashara ipo mgongoni kwake yeye. Kwa hiyo yote kwa yote naamini tu ni kipindi fulani ambacho amepitia hapa katikati cha maumivu na kujiuguza, lakini yote kwa yote naamini ni mchezaji mzuri ambaye ametenda mazuri zaidi.
Nasikia alikuwa anacheza namba 10, au alikuwa anatokea pembeni kama winga. Uwezo wake vipi? Hebu niambie, unaweza kufananisha? Maana nimesikia kama neno Messi hapo.
Bwana, narudia tena kusema kwa sisi wachezaji ambao tumebahatika kucheza naye tukiwa Biashara United, tulimpa jina hilo si kwa sababu labda tulikuwa tunafananisha na Messi, hapana, lakini kwa namna ambao utulivu wake, lakini pia IQ yake ya uwanjani, lakini pia kuna namna anapokuhakikishia kwamba ni alikuwa mchezaji ambaye kiongozi ndani ya uwanja, lakini pia alikuwa ni mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo ya mechi. Kwa hiyo sisi binafsi tulikuwa tunajivunia uwepo wake kutokana na namba kubwa ambazo alikuwa nazo, ukizingatia na position ambayo alikuwa anacheza namba 10. Binafsi nilikuwa na enjoy sana uwepo wake.
Vipi, ungetamani kumuona anakuwepo uwanjani tena labda kwenye timu za ligi kuu?
Ya, binafsi natamani sana, sio tu katika level ligi kuu, natamani kumuona akienda mbali zaidi, kwa sababu ukizingatia ni mchezaji ambaye mwenye kipaji, lakini pia ni mchezaji mwenye nidhamu ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo natamani kumuona mbali zaidi, kwa sababu ukizingatia ni miongoni mwa watu ambao nimewashuhudia wenye kipaji na ni miongoni mwa watu ambao nimefanya nao kazi na nimewashuhudia kabisa kwamba wana kipaji cha hali ya juu.
Nasikia Nkane, kuna mtu nilikuwa nazungumza naye wa biashara ashaye kuniambia kwamba ni mchezaji ambaye badala yako wewe hapo Yanga, kabla ya wewe kusajiliwa Yanga, alikuwa anatajwa ni kujiunga na Yanga. Ushawahi kusikia hiyo taarifa?
Ya, kabla ya mimi kutakiwa kusajiliwa Yanga huko nyuma niliwahi kusikia, kwa sababu ukizingatia mimi na yeye Yeye alinitangulia, yeye ni dada zangu, kwa sababu mimi nilikuwa ni mchezaji wa under 20 pale Biashara United, lakini Mungu akajalia nikapandishwa. Kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye tayari alikuwa kwenye standard yake ambayo alijiwekea, ukizingatia kama nilivyorudia hapo kusema hapo mwanzoni kwamba ni mchezaji ambaye yeye ndo mchezaji alikuwa kiongozi ndani ya uwanja na ni mchezaji ambaye alikuwa anaipa sana matokeo klabu yetu ya Biashara kwa kipindi kile. Kwa hiyo tetesi za kuhusishwa na klabu kubwa hapa nchini zilikuwepo na wengi tuliamini kwamba angeweza kutangulia ili kutufungulia sisi njia vijana ambao tulikuwa kwa muda ule pale Biashara.
Bila shaka ungetamani kumuona ligi kuu. Ni timu gani ambazo pengine ungesema da, jamaa angeingia pale angeongeza kitu cha maana sana?
Binafsi kwa uwezo ambao naujua wa Innocent Edwin, sidhani, yani kwa uwezo wake ambao alikuwa nao, naamini katika klabu yoyote katika ligi yetu hii ya Tanzania, basi akipata nafasi anaweza kuperform, kwa sababu tayari alishajidhihirisha hiyo akiwa na Biashara United, kwa sababu ndani ya kipindi hiko cha nyuma tayari katika vigogo hao hao ambao wakubwa hapa katika ligi yetu tayari alishaweza kuwafunga. Kwa hiyo naamini pia kwa performance yake ile ambayo alikuwa nayo katika klabu yoyote akipata nafasi, naamini anaenda kufanya kazi vizuri na anaenda kurudi katika performance ile ambayo wengi tulikuwa tumemzoea, tunatamani kumuona kuwa kule ambapo alipokuwa.
Wakati changamoto za kiafya kwa upande wake zinatokea, ulishuhudia wakati uko Biashara, bila shaka mlipokeaje biashara, na kama unakumbuka chochote kuhusiana na changamoto za kiafya na mambo ambayo yalimtokea, unakumbuka lolote?
Ya, nakumbuka kwa sababu situation jinsi ilivyokuwa, changamoto zake za kiafya ambazo alikutana nazo zilikuja bila kutarajia, kwa sababu ukizingatia Biashara ilikuwa katika hali ya kupambania nafasi za juu. Kwa hiyo na ile hali ilivyotokea, na ukizingatia alikuwa ni mchezaji muhimili katika kikosi chetu, kwa hiyo ilikuwa ni pigo kwetu sisi na tuliumba kwa muda fulani, kwa sababu ukizingatia ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja, lakini pia alikuwa ni mchezaji ambaye anatuamulia baadhi ya mechi ambazo zinapokuwa ngumu, basi maamuzi yake na kujituma kwake alikuwa anaifanikisha Biashara United kupata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo kwetu sisi kwa kipindi kile, lakini yote kwa yote naamini ni changamoto tu, kwa sababu sisi sote ni binadamu, lakini yote kwa yote naamini kwa wakati huu endapo anapata nafasi vizuri, basi naamini anaweza kufanya zaidi ya vile, kwa sababu pia amepitia changamoto nyingi. Naamini pia na uchungu wa kutamani kurudi katika hali ile ambayo alikuwa, kwa sababu pia ana malengo yake na targeti zake ambazo amejiwekea.
Nkane, nisikuchoshe sana, najua mtatafutana na Edwin, pengine mtakuwa na story zaidi, lakini ningefurahi siku hiyo ambayo mnakutana na mimi nashuhudia tufanye interview ya pamoja mkiwa wote wawili. Inawezekana hilo au kuna vikwazo?
Hapana, sidhani kama kutakuwa na vikwazo sana, isipokuwa tu ni ratiba, kwa sababu unajua ratiba zetu zimekuwa za kuingia na kutoka, za kusafiri na nini, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, basi muda ukipatikana vizuri, wala hakuna shida.
Naamini kwa sababu alikuwa mchezaji mwenzio, kuna namna ambavyo unatakiwa kumsupport, kwa naamini hata ratiba kwa dakika 2-3 zitatosha sana kuliko kumpa pesa, lakini kumpa njia za kuweza kurudi tena uwanjani itakuwa jambo jema.
Sawa sawa, ni sahihi kabisa.
Basi nikushukuru Nkane, mpaka wakati mwingine.
Sawa kaka, nashukuru sana.
Asante sana. Kama una chochote cha kuongea na Edwin uko hapa.
Kikubwa tu na msia Edwin kwa kipindi ambacho amekaa nje, aendelee kujitunza, aendelee kujituma katika uwanja wa mazoezi. Naamini ni miongoni mwa wachezaji wenye kipaji kikubwa sana, lakini kipaji peke yake hakitoshi, inahitaji juhudi zaidi na kujitunza kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Kwa hiyo naendelea kusika katika kipindi hiki ambacho hakupata nafasi ya kupata timu, basi aendelee kujiandaa vyema, kwa sababu naamini kwa kipaji alichokuwa nacho, endapo anapata timu, basi naamini sina shaka na uwezo wake kabisa.
Nashukuru sana mwanangu, naamini pia nitarudi vizuri.
Sasa nashukuru kaka, tupo pamoja sana.
Poa poa mwanangu, asante.
Bwana, tuko napiga story na Dennis Nkane, mchezaji ambaye anakipiga pale Jangwani, na huyu ni mshikaji wake ambaye walikutana kwenye klabu ya Biashara United pale Mara, na ni vizuri kwa wale ambao wanakumbukana katika nafasi zao, lakini mtu anapopata changamoto namna ya kumsupport. Nkane kazungumza vizuri kuhusiana na mchezaji huyu, lakini Edwin pia kazungumza vizuri sana kuhusiana na uwezo wa Nkane. Tuna mengi ya kuzungumza na Edwin. Edwin, ni kitu ambacho sikukuuliza kwanza, lakini nimemuuliza Nkane. Ulipata changamoto pale Biashara ukiwa katika piki na uwezo wako mzuri, Nkane mwenyewe kathibitisha hapa, timu ikayumba sana. Hebu tupe hadithi kidogo kuhusiana na kile ambacho kikutokea.
Kwanza yani unajua nilikuwa nimepata changamoto alafu Hizo vitu nilikuwa siamini amini sana. Ndio shida kwanza mara nyingi yani mimi naomba naingia nacheza mpira wangu fresh nini. Kwa hivyo tokea hivyo mimi mwenyewe nimechelewa kwa sababu nilikuwa siamini. Katokea akaniambia, nikamwambia hapana, hii inaweza kuwa uchovu wa safari.
Hebu mwambie ni kitu gani mtu ambaye anataka kuelewa hivyo ni vitu gani ambavyo vitokea, itokeaje? Labda wakati unaanza changamoto za kuumwa, ilianzia mazingira gani na ulikuwa unaumwa kitu gani?
Yani nimeanza kuuma kama masiara vile kwa sababu yani tulisafiri kwenda kucheza mechi na mtu nani Mndanda Mtwara. Kwa tulivyorudi tu kesho yake naamka, yani siwezi kuamka. Yani hivyo tu nikahisi uchovu wa safari.
Uligoma kuamka?
Kwa hiyo nikasema ngoja nipumzike kama dakika 5 hivi nione nimepumzika, nataka niamke tena, imegoma. Kwa hapo ndo nikajua hapa hii ni shida. Kwa hiyo nikachukua simu nikampigia mwenyekiti wetu. Akaja akaniambia hapa tayari. Mimi nilikuwa sielewi.
Alisema tayari. Yani alifikiria kwamba kuna ulozi, yani kuumwa kwako yeye aligundua kwamba kuna ulozi ndio maana akasema tayari.
Kuna kitu maana hata kipindi kwa anacheza ananiambia Messi we unachukulia poa, watakupiga. Ananiambia hamna, mbona hamna hizi. Maana mimi nilikuwa siamini. Akaambia wewe kaa hapo. Kwa alivyoona tu akaniambia hapa tayari. Nikamwambia tayari kiaje? Akaambia washakupiga. Kwa hivyo yani mimi mwenyewe kaanza kulia hapo maana najua hapa changamoto tena yani.
Nilivyoambiwa nikasikia kwamba kiuno sijui vitu gani vitu gani ambavyo vilikuwa vinakusumbua. Ulikuwa huwezi kutembea kabisa. Ni kweli au ilikuwaje?
Ndio ni kweli yani kiuno ilikufa kabisa yani kwa siwezi kufanya chochote, sio kutembea yani nilikuwa nabebwa siwezi kufanya chochote yani.
Kwa hiyo harakati za mpaka kurudi katika hali imekuwaje?
Yani hata mimi mwenyewe nianzie wapi maana ni ndefu sana yani nimepambana yani kikubwa nimeshukuru Mungu nimerudi. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachotaka tu kurudi kufanya kitu ambaye naupenda kufanya, kucheza mpira.
Hivi kipindi kile ambacho Biashara United wanaenda kucheza na Al Tripoli ya Libya, ni kipindi ambacho ulikuwepo au ilikuwa sio, ilikuwa ni kabla au baada?
Hiyo kipindi ilikuwa tayari nishaanza kuumwa.
Kwa hata zile game ulizikosa.
Nilizikosa hizo game.
Okay. Ilikuumiza sana unakosa mechi kubwa kama zile.
Yani mi hata mazoezi nikikosa yani inaniumiza sana. Yani mi kipindi kwa naumwa kila siku nalia. Kwa sababu mimi mpira naupenda sana. Ndio maana hata mazoezi ya kawaida hata nani wakina Mkani Mwangalo wanajua mimi nikiingia uwanjani hata iwe si tunacheza tu mazoezi nikifungwa hiyo mazoezi nakasirika sana. Na yani mtu akiwa anafanya masia yani nakasirika, ambia wewe acheni si nini yani ndio ni hivyo. Kwa hiyo wote wananijua akiwa kwenye upande wangu timu yangu. Yani kwa mfano tuko mazoezi nini, mtu akiwa upande wangu anakuwa serious kwa sababu ukifanya masia lazima nikufokee. Kwa sababu mimi sipendi kufungwa. Kwa hiyo mimi muda wote nikiwa nje, hata nikiwa naumwa malaria nakuja mazoezi kwa sababu mimi napenda sana mpira. Kwa hiyo niliumia sana yani.
Umeweka mpira ni kama kazi.
Ya kama kazi na kitu ambayo naupenda.
Sasa unafanyaje ili kuweza kurudi kwenye piki ambayo ulikuwa nayo kipindi cha nyuma? Nkane mwenyewe akasema da, huyu jamani hatari sana. Unarudije sasa na umejipanga vipi? Ni muda mrefu toka umekaa pembeni, ni miaka almost 5 eh?
Yeah, minne sasa hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Hebu tukumbushe ulikuwa mwaka gani ulivyopata hiyo tatizo?
Ilikuwa kipindi cha Corona 2020.
Okay.
Ilikuwa mwezi wa pili ndio ilianza. Kwanza nilikuwa yani mwezi wa kwanza nilienda Arabuni. Nikaongea nasema baadaye inabidi nirudi biashara. Ndio hivyo rudi sasa ndo ikapata hiyo chaka ya kwenda Yanga. Kwa hiyo nikaachana nao. Kwa hiyo ndo baada ya hiyo ndo nimecheza hiyo mechi ya mwisho nilicheza ilikuwa ya Namungo. Ndo mechi ya mwisho. Baada ya hiyo ndo tulienda Mtwara ndo sijacheza tena.
Umezungumzia issue ya Yanga hapo. Yanga ilikuwaje mpaka akakutafuta na ulifanya kitu gani ambacho akakutafuta na nani alikutafuta kupitia Yanga?
Ilikuwa mwenyekiti wao ya CEO ya zamani. Shasahau jina yake, CEO ya zamani.
CEO wa zamani kwa maana alikuwa katibu nani?
Shasahau jina yake kwa kweli yani wake ni muda. Pia kwa hiyo alinitafuta, wakaniambia anania kunisajili nini, mimi nikamwambia haina shida kwa sababu kipindi hicho bado na mkataba na biashara. Nikamwambia inabidi tuongee na biashara uweke mambo kila kitu sawa. Akaniambia haina shida. Kwa hiyo tushapanga nini, mimi kwa upande wangu ilikuwa kila kitu nimeridhika, nimesema fresh, bado tu kuongea na biashara ndo hiyo kitu ikatokea.
Okay.
Inakuuma mpaka leo, mpaka kesho, kwa nini ukuingia ukwenda kucheza Yanga?
Yani naniuma sana kwa kweli. Naniuma sana.
Interview ambayo ulizungumza nao ya kujiunga na Yanga, ni interview ambayo inakuonyesha wewe na Dennis Nkane, maana kwamba aliingia Dennis Nkane badala yako au Nkane alikuja baadaye sana?
Nkane alikuja baadaye sana.
Okay.
Alikuja baadaye sana yani.
Yote katika yote, maandalizi ambayo unajipanga sasa, umesema nataka kurudi uwanjani na namba na sehemu ambapo tunacheza pana ushindani mkubwa na namba 10, ninahitaji matokeo ya kutupia mipira kwenye nyavu. Hebu niambie mipango yako na maandalizi yako unayaandaaje, kwa sababu unaweza ukapigiwa simu na timu yoyote ikakwambia tuje tukutest kama unaweza kufanya jambo la maana. Hebu niambie maandalizi yako yakoje, unafanyaje fanyaje na unafanyia sehemu gani ili kujiweka sawa sawa?
Kwa mimi sasa hivi maandalizi yangu yani iko vizuri kwa sababu kama hivyo kuambia mpira naipenda. Kwa hata kipindi kwa naumwa yani na struggle kufanya mazoezi, yani sitaki kukaa tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani naona kama nafanya mengi kwa sababu unajua ukitoka kwa hizo kitu haitakiwi ufanye mazoezi especially magumu, lakini mimi si mind, naendelea hivyo kwa sababu yani mimi natamani kurudi uwanjani. Kwa hiyo ikitokea yani timu yoyote ikiniita, mimi naenda tu na furaha, nacheza, naonyesha. Hivyo ikitokea nimepata timu sawa.
Kwa madaktari tayari wamethibitisha kwamba uko vizuri kwa sasa.
Niko vizuri. Yani hiyo poa, ameniambia tu yani cha kufanya sana, tumia mavitamin sana ili mradi hizo nani mwili ifunguke.
Okay. Okay. Maglucose manini manini.
Ndio, ndio.
Okay, yani manyama nyama pia ule sana, matunda, maji mengi.
Matunda. Yeah.
Okay. Lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi kinachoendelea, kwa upande wako ni mchezaji gani ambao unasema nikirudi nataka niwe kama mtu fulani, yule ambaye unasema huyu ndo wewe sasa ambaye yuko sasa hivi?
Kwa kweli yani mimi kila siku Pacome nikimwangalia yani naiona mimi yani kwa Pacome
Yaani Pacome akicheza unajiona wewe.
kabisa, kwa sababu yeye mpira yake na yangu yani imepishana kidogo sana yani.
Kwa unaniambia zile fenti za Pacome, dribbling zake, sijui accuracy zake zote wewe unazo.
Ndio, yani imepishana, yani tumepishana kidogo sana. Nikimwangalia kama najiangalia mimi vile yani.
Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwa hiyo unawaambia sasa wale ambao wanamtazama Pacome waanze kukufikiria na wewe, kama namfikiri Pacome amemaliza, kumbe kuna mtu naye ana vitu vyake.
Ndio hiyo kwa hiyo kabisa yani kabisa.
Timu gani kwa bongo bongo hapo ungetamani ukacheze sasa hivi? Kwa timu, kwa jinsi ambavyo ulivyosema, nikienda timu fulani kwanza napata namba alafu naonyesha uwezo wangu zaidi.
Kwa timu mimi naona kama yani hizo timu ambayo wamepanda ligi kuu sasa hivi kama nani Mbeya City, Mtibwa Sugar na pia timu tuseme timu ambayo wapo ligi kuu sasa hivi.
Okay. Sasa kwa sababu hawajakuona kwenye uwanja muda mrefu sana, ina maana kwamba kama ni KMC, Mashujaa, si wapi, wanaweza kahitaji trial wakuone hata kwa mwezi mmoja. Hebu tukuone ukiwa unaonyesha uwezo wako, alafu ndio baadaye kusajili. Uko tayari kujitolea kwa muda huo au unataka kusajili moja kwa moja?
Mi niko tayari kwa sababu useme usajili moja kwa moja hiyo ni riski. Lazima umuone mtu yani anavyocheza, japo kuwa hata useme yeye alikuwepo ndio, lakini sasa hivi vipi? Kwa hiyo mimi niko tayari kwa yani lolote, ukisema njoo ucheze naenda fresh tu, haina shida.
Na Nkane kasema huyu ni Messi, mpaka kufananisha na Messi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka wakaona huyu anafanana na Messi?
Kama yani kuna mechi fulani ambayo nilichezaga, baada ya hiyo mechi ndo wakanipa hiyo jina la Messi, ilikuwa na Mbeya City. Kwa hiyo mechi ilikuwa yani tunahitaji matokeo, bila hivyo tulikuwa nashuka daraja. Kwa hiyo mechi yani mi ingia nikaona hapa nisipo yani kuamua hii mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo nilichukua mpira nikapiga chenga nini mpaka golini nikafunga goli. Kwa hiyo toka hiyo mechi ndo wakaanza kuniita Messi Messi.
Messi, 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 Messi. Imekuongezea nini? Jina la Messi imekuongezea nini hasa kwenye karia yako?
Kwa kweli imenipa confidence ya kucheza mpira, maana kwenye mpira confidence ndo kila kitu. Ukiwa na confidence hata kama hujui mpira utacheza.
Okay.
Ndio, yani imeniongezea confidence ya kucheza mpira kwa kweli.
Ushindani wa Pacome na Mpanzu sasa hivi unazungumzwa, na umesema umejifananisha na Mpanzu na Pacome. Mpanzu nani ambao unamzidi kati ya Pacome na Mpanzu? Wewe binafsi na unamzidi kwa vitu ni nani kati ya Mpanzu na Pacome?
Kwa kweli hiyo Siwezi kusema wala kujua kwa kweli kwa sababu kila mtu ana style yake ya kucheza. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia mimi najiona kwa Pacome kwa sababu mara nyingi yani vitu anaofanya yani ni vitu ambaye mimi mwenyewe nikiwa uwanjani akili zangu inanituma kufanya.
Na unavifanya kwa mbwembwe zote kabisa.
Ndio.
Ila akifanya nani Mpanzu unapata shida au sio? Au Mpanzu ana ubora sana kuliko Pacome?
Mpanzu yani mimi naona Mpanzu naye ni kama Pacome, kitu ambaye iko tofauti. Mpanzu yani speed yake iko tofauti na Pacome, lakini mpira yenyewe speed, yani speed ya uharaka yake na mpira.
Tofauti wake ni upi? Kwa hiyo Mpanzu ni ana haraka sana kuliko Pacome.
Ya uharaka yake. Sio yani sijui kama niseme ana uharaka kuzidi Pacome, lakini naona kama Pacome bado hajaamua. Lakini
Kwa hiyo sasa hapo nataka kutuambia Mpanzu ni bora sana kuliko Pacome.
hapana, sijasema.
Sasa si ndio hiyo unakuwa na speed pia ni ubora.
Mimi kwa sababu kila mtu yuko tofauti, unaweza kusema Mpanzu ana uharaka kwenye mpira. Alafu huku ukija sema maamuzi ya mpira wala kupiga chenga iko tofauti, japo kuwa wote wanapiga chenga.
Twende kwenye accuracy kati ya Mpanzu na Pacome. Nani na accuracy sana?
Huwezi kulinganisha accuracy hapa, ndio maana nakwambia huwezi kulinganisha accuracy ya nani Pacome na Mpanzu.
Ubora ule
Kwenye accuracy yani utampa Pacome yani siku zote.
kwenye accuracy Pacome uko bora.
Yeah, hiyo kweli.
Okay. Na ubora ule wa kuingia kwenye box nao ni ubora zaidi. Nani ni bora ambaye anaweza akakuletea madhara kwenye box kuliko Mpanzu na Pacome?
Hiyo ngumu kwa kweli. Wote wako vizuri kwa kweli. Yani hiyo ngumu sana mimi kusema. Hapa tu niseme uongo, lakini hiyo wote wako vizuri. Yani mtu yoyote ambaye akiingia kwenye box watakupa tu vitu cha maana, iwe Mpanzu iwe Pacome. Ndio kweli hiyo.
Sasa wakati tunamalizia, hebu tuambie ulifanyeje mpaka ukapona sasa? Watu wataka kufahamu. Ulipata changamoto ghafla uwanjani, ulikuwa uko kitandani ghafla unaamka unaona vitu havijakaa sawa, ukahisi ni mambo ya ulozi ambayo yametokea kwamba wachezaji wenzio wamekuroga pengine, na ni hatua gani ulizifanya mpaka unarudi katika hali ya kawaida? Na ulifikiria ni wachezaji wenzio au ulifikiria kuna watu wengine nje na wachezaji wenzio?
Kwa kweli yani mimi siwezi kusema. Yani mimi kitu ambaye nilikuwa nawaza tu niwe poa, sijafikiria iwe nani kafanya si nini. Yani mimi nilikuwa nataka nipone nicheze tu mpira. Na kwa ukweli nimepambana. Yani mpaka hapa nipo, yani nashukuru sana Mungu. Maana mimi nilihisi yani nitakufa. Yani nilikuwa siamini kama nitaweza kutembea tena. Achana na mpira kabisa, yani nilikuwa nahisi siwezi kutembea tena maana da. Kwa mpaka leo nipo, yani nimeshukuru sana, nimepambana sana. Mungu pia
Ulienda wapi? Ulienda kwa waganga kienyeji au ulienda sehemu kuombewa, ulienda sehemu gani? Hebu tuambie.
Nilienda kwa waganga ya kienyeji, nilienda sehemu ya kuombea, ila hospitali ni sijaenda. Nimeenda tu sasa hivi ambaye niko poa kuangalia vitu ni lakini sijawahi kuenda hospitali toka nauma, maana nilijua hii sio mambo ya hospitali.
Ulijua tu umerogwa.
Kabisa yani nilijua moja kwa moja, japo kwa nilikuwa siamini, lakini nilivyoumwa nimejua kabisa hapa nimerogwa.
Sasa unarudi kwenye uwanjani tena, utakutana na walozi wapo. Sasa hujafikiria kwamba inawezekana ni changamoto pia?
Lakini kuna hiyo msemo wanasemaga uking'atwa na nyoka uking'atwa mara mbili inakuwa upuuzi huo.
Sasa hebu niambie sasa, uko una tahadhari gani? Utaingiaje sasa, utakuwa na tahadhari gani ili baadaye usipate shida? Utabidi uvae hirizi au ushikilie Biblia au ushikilie Korani? Utashika vitu gani hapa?
Mara nyingi yani utashikilia sio ilizi, lakini inabidi ushikilie iwe Biblia iwe Korani, lakini inabidi uwe na yani imani ndio kila kitu
Kwa hiyo utabidi uwe na imani.
kabisa yani.
Sio kwamba utaenda kwa mganga.
Amna, inabidi yani
Maana kuna watu walishaonekana uwanjani wana hirizi viunoni.
huwezi kujua na sababu zao.
Yote katika yote, somo ambalo unataka kuambia wachezaji wenzio ambao wapo uwanjani sasa hivi, kwa yale ambayo uliyapitia, ungewaambia kitu gani?
Yani wawe makini tu. Na mara nyingi mtu ambaye anakuchekea sana ndo anakuwa mbaya wako yani.
Kwa hiyo uligundua naye kuchekea kumbe ni mbaya yako.
Mara
Aliyekupiga hiyo juju ni mbaya, ni mtu wa karibu yako na anakuchekea sana.
ya ndio hiyo hakika.
Ulijuaje?
Ya, hiyo siwezi kusema, lakini ukweli ndio hiyo. Yani mara nyingi mtu ambaye yani maana mtu wa nje hawezi kukuumiza, ni watu wa karibu ambao anakujua ndio wanakuumiza. Kwa hiyo
Sie kama mganga alikwambia bwana fulani kakuumiza.
hamna. Kwa hiyo yani kikubwa kuwa makini tu basi.
Bwana, nilikuwa napiga story na Innocent hapa, alikuwa ni mchezaji wa timu ya Biashara, lakini kabla ya Biashara alitoka Mwadui FC ambako alicheza, mwisho wa siku pale biashara akapata changamoto, lakini huyu alikuwa anamuita Messi wa Bongo. Unajua ukiitwa Messi, useme masiala mtu kuitwa Messi au Ronaldo, yani from nowhere ukaitwa Ronaldo, haiwezi kuwa kitu rahisi sana. Kuna vilabu vingi sana ambavyo vinaweza kupima tu uwezo wake hata kwa kutesti, kama ambavyo tumeweza kuzungumza naye kwamba sio lazima mchukue moja kwa moja, lakini ukiona uwezo wake naamini utaridhika kwamba namchukua Innocent anaenda kunipa nini. Wanamuita Messi, Nkana anamuita Messi. Oh, nafikiri amjui Messi, Nkana na kamuita mtu Messi. Kuna jambo lipo. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Mpaka wakati mwingine, nikushukuru. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao unapata taarifa hizi na story hizi mapema kabisa na unakuwa una enjoy. Mpaka wakati mwingine. Kupunkupa. Ciao.